Imeweka tayari ndege sita kusaidia kubeba mitihani ama mtihani wa kitaifa wa kidato cha nne katika maeneo mbalimbali kwenye mipaka ya kaskazini mashariki mwa nchi. Anavyotuarifu mwanahabari wetu Ruth Sarmoi Chisenge, hii ni mojawapo ya mikakati ya kuhakikisha kuwa mitihani hiyo inaendelea bila tatizo lolote.
Ya KCSE inapoanza, serikali imeweka ndege sita tayari kusambaza mitihani kwenye maeneo mbali kaskazini mashariki mwa Kenya. Kaunti za Wajir, Garissa na Mandera zimetengewa ndege mbili kila kaunti kufanikisha shughuli hiyo iwapo kutakuwa na hitaji. Kaunti hizo ina wanafunzi zaidi ya 22,000.
And to help us and also to commit.
Katibu wa usalama wa ndani Raymond Omolo aliongoza shughuli ya kwanza kwa mitihani ya hisabati na kemia katika shule ya upili ya wasichana ya Alliance.
From the security sector, I'm happy to note that so far we have not had any major security incident to be worried about, and we expect that this is going to be the situation throughout the rest of the coming days.
Mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia amehakiki kuwa mikakati imewekwa ipasavyo kukabiliana na utovu wa aina yoyote wa usalama. Kaunti hiyo ina vituo 167 vya mitihani.
Student is supposed to be doing an exam in a police cell or in prison. We will not allow papers to be taken to the prison. That student will be escorted right to the school by the security officer. He will take the exam there. We are doing so so that we don't allow any gaps of exams fly of papers flying up and down.
Na katika kaunti ya Pokot Magharibi, serikali iliwahakikishia wakazi usalama kwa wanafunzi wakati wa mitihani hiyo kwenye vituo 204.
Idadi za containers zimeongezeka kutoka 16 mpaka 25. Hii ni kumaanisha kwamba walimu hawataenda kwa mwendo mrefu sana kuchukua mtihani.
Katika sub county yetu ya West Pokot sub county, security officers have been deployed accordingly. Every center will be having at least two security officers kuhakikisha kwamba usalama kwa wakati huu wa shughuli ya mitihani inahakikishwa.
Katika kaunti ya Nandi, jumla ya watahiniwa 23,000 walianza mitihani yao rasmi kwenye vituo vya kaunti hiyo.
All is well. The students are well set. They have already begun the exams. Might be for music, which actually entails practical subjects, and mostly the equipments are very expensive.
Tumekuwa tukiendelea vizuri na hatujakuwa na shida yoyote na hatutarajii shida yoyote katika hii mitihani.
Ushwari ulishuhudiwa katika kaunti za Laikipia na Migori, mitihani hiyo ikiendelea bila tashwishi lolote. Ruth Sarmoi Chesenge, NTV.